Karibu sana katika wasaa wa maisha halisi popote ulipo rafiki, asante sana kwa kuchagua kusikiliza Kile FM 87.5. Karibu sana. Tunaye rafiki anaitwa Cecilia na hii simulizi imekuwa tangu wiki iliyopita tuko nayo na leo tunasogea mbele zaidi kwa mara ya kwanza. Kama ndo unasikiliza basi ni simulizi ambayo naamini na mafundisho makubwa sana kwako utakapoipa muda zaidi kusikiliza. Mimi naitwa Kijumbe Brandi, karibu sana. Na jana kuna sehemu ambayo tumekuwa marafiki yetu Sesi alitueleza. Sesi yupo kwenye wakati mgumu sana, ndio. Nakumbuka haya ni maisha halisi, na leo tunasikiliza yapi Sesi anatamani tuweze kuyafahamu. Jana kuna sehemu ambayo tumekuwa Sesi ametueleza, akasema imefika wakati rafiki yake anamuelezea, anafikiri kuna kitu ambacho yeye anakifikiria. Ndio tumekwama jana hapo. Ni kitu gani ambacho rafiki yake yeye anawiwa kumwambia Sesi? Ndio Sesi anasema. Sesi anasema mimi nazungumza na rafiki yangu hapa, tunazungumza kwa kitu ambacho mimi nakipitia kwenye maisha yangu. Yaani huyu mwanaume ambaye ni tumepanga mipango mingi na ananielezea kwamba ili tufunge ndoa basi lazima nitoe ujauzito. Yaani nitoe ujauzito ambao niko nao ili miezi au taratibu zianze za kufunga ndoa. Sasa anasema rafiki yangu ananiambia kuna jambo ambalo sisi mimi nalifikiria. Kwa sababu mwanaume anayekupenda hawezi kukwambia mambo kama hayo. Yaani haiwezekani. Sasa anasema rafiki yangu ananishangaa sana kwa sababu ameniuliza jambo la msingi, hivi napofahamu anapoishi. Nikamwambia sipajue. Na nimekuwa namuamini sana kwa sababu mara nyingi ananielezea anaishi na ndugu zake, anaishi na wadogo zake, na ndugu zake ambao yeye hataki kabisa kuona mtu anafika pale kwake. Anasema ataonekana anafundisha vibaya, anawafundisha vibaya ndugu zake, kwa maana ataonekana mtu ambaye analeta wanawake nyumbani, haipendezi kabla ya muda kufika. Ndoa kwanza, alafu ndo nitafika kwake. Sasa anasema rafiki yangu akaniambia mimi nina wazo, kuna kitu nakifikiria. Sesi, usikute huyu mwanaume ana mwanamke, kwa sababu vitu ambavyo unanielezea. Sesi anasema nikamwambia sidhani awe na mwanamke kivipi akati sasa. Sesi usibishe, kwa sababu kama mwanaume hataki ujue anapoishi, na siku zote anakwambia mkutane hotelini au anakuja kwako mara zote, inakuingia akilini kweli? Unaona ni sawa? Yaani inakuwa kuwaje? Yaani inakaaje hapo? Sesi, hata kama una kila kitu, yaani hata kama ndio una uwezo wa kumkaribisha mwanaume nyumbani kwako kwa sababu ni kwako, lakini nafasi ya mwanaume kwenye maisha yako lazima uijue. Lazima uende kwake, yaani lazima upafahamu kwanza yeye anaishi wapi. Nikamwambia shogangu, yani ndo hapo? Sio ndo hapo Sesi, huyu mwanaume atakuwa na mwanamke, haiwezekani. Sasa nimekuwa serious na jambo lako kwa sababu ulinisaidiaga sana dadangu. Natamani nianze kulifuatilia. Nataka nianze kulifuatilia. Naona wewe unakuwa busy pengine na majukumu, na wewe mwanaume anacheza na akili yako kwa sababu ashakujua. Kwanza wewe una muda, uko busy, kazi zako ni nyingi na huna mambo mengi. Yaani wewe sio mtoto wa mjini. Unajua watoto wa mjini umdanganye kijingajinga. Anajua kabisa wewe ni ofisini, nyumbani, nyumbani, ofisini. Yaani kuna namna ambayo mtu akikuangalia na ukishamuelezea maisha yako anajua kabisa wapi pa kukupiga. Mimi nakwambia kama hana mwanamke huyu mwanaume, sasa nakueleza, naomba unipe muda nimfuatilie, nimchunguze. Wewe uko busy sana, lakini usithubutu kutoa ujauzito, usithubutu. Hebu kaa kimya kwanza kwa muda. Sasa anasema nikamwambia nikae kimya, si nitampoteza. Rafiki yangu akaniambia sasa Sisi unachonishangaza mimi ni kitu kimoja. Huyu mwanaume amekupa nini?
Amekupa nini? Yani wewe huwezi kuishi bila yeye. Wewe unatengeneza pesa zako. Shida ni nini? Au mwanaume ni mtu wa kukuchuna tu? Ona mambo ambayo unanieleza. Yaani wewe kukaa au yeye kuchukua pesa kukupa wewe ni changamoto sana. Mara nyingi unampa pesa bado huoni kama kuna shida. Sisi mimi kwa ulivyonisaidia lazima nitakupambania. Yaani nitapambana nipate majibu kamili. Nitajua mwanaume anaishi wapi. Nitajua kila kitu. Wewe nipe namba zake za simu. Sisi anasema nilichukua namba za simu kweli nikampatia huyu rafiki yangu ambaye tuko naye kazini, yeye ameshaolewa. Na nawaita wadogo zangu, yani asilimia kubwa ya mabinti hapa ofisini wao tayari wao wana ndoa zao. Na kuna ambao wamenikuta, wengi wamenikuta, wananiheshimu katika nafasi hapa ambayo pia niko nayo. Sasa nasema wananiheshimu sana, lakini nimepambana sana kwenye maisha yao wengi ambao wako hapa. Kwa hiyo wananiheshimu sana. Sisi anasema wewe uliniambia nitakupambania kwa sababu ulinigusa kwenye maisha yangu, ulinipambania. Sisi anasema kweli. Nilimpatia namba za simu za huyo mwanaume na akaniambia naanza naye sasa hivi. Yaani ndani ya siku 3 tutapata kitu kabisa. Utajua mtu huyu ni tapeli kabisa. Sisi anasema kweli. Mimi sikutaka kabisa niwajibike na yeye tena huyu mwanaume kwa sababu sentensi yake na vitu alivyonielezea mimi naona kama vya kunitisha. Yes, vya kunitisha. Yaani mimi niyafanye ama niyafate anayotaka yeye ambayo si mambo mazuri. Yaani mimi nitoe ujauzito eti ndo tufunge ndoa. Yaani hii haijakaa. Sisi anasema nakumbuka wakati ulisogea rafiki yangu huyu analichunguza. Sisi anasema nyakati hizi nikasema siwezi kuendelea kukaa kimya. Hapa lazima niseme sasa. Lazima niwaambie watu wa nyumbani. Lazima niwaambie mama zangu wadogo ninayoyapitia. Ingawaje mama zangu wadogo waliniambia nitakapoingia kwenye mahusiano yote basi nisiache kwenda. Inaonekana kuna shida, lakini mimi sioni kwa sababu mbona mimi naendelea na maisha. Sisi anasema kweli. Nilimpigia mama yangu mdogo mmoja kumwelezea kwamba mimi ni mjamzito. Akaniambia, "Hey, Sisi, naona sasa umeamua kufanya mambo yako kimya kimya. Mbona hujatuambia chochote?" Sisi anasema nikamwambia ni huyu mwanaume bado tulipanga kwamba baada ya kujifungua ndo taratibu zianze. Mamangu mdogo akaniambia, sasa sikia nikwambie. Ukishajifungua, kwa sababu lazima tuje, tutasafiri wote. Umeshanisikia? Kwa sababu ukifanya mchezo hiyo nayo pia utaikosa. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo mama mdogo? Ah, Sisi bwana. Hivi bado hujaamini kwamba umechezewa? Hutaki kuamini kwamba umefanyiwa mambo mabaya na upande wa babako? Hutaki kuamini? Na nakuambia usimwambie mtu mwingine kuwa wewe ni mjamzito. Babako asijue, wala yule mama yako wa kambo asijue chochote. Umenielewa? Kwa sababu hebu tusubiri tuone. Nikamwambia sasa nikipata shida ipi na mama zako tupo. Sisi mbona hujiamini hivi wewe kulia shida? Yaani wewe shida ipi upate? Sisi tunakuja. Mimi nitakuja, hata mimi mwenyewe nitakuja kukusaidia. Naelewa masuala ya uzazi na mambo mengi, nitakuja. Lakini chunga, nachokwambia usimwambie mtu yoyote kwamba wewe ni mjamzito. Usimwambie baba yako. Na ikiwezekana wakwepe. Yaani wakwepe. Una nafasi ya kuwakwepa mbona? Kwa sababu wewe kwanza ni mtu ambaye uko busy. Ofisi yako na kufanya kuwa busy. Unaweza kama umesafiri kikazi. Vitu unaweza kuvifanya. Ni mzazi wako, sio kwamba Unamfanyia ubaya, lakini naona kabisa mambo yanayotokea yanayokupata mwanangu sio mambo ya kawaida. Kwa hiyo jifungue, maliza, mimi nitakuwepo, nitakusaidia. Ila hongera. Nikamwambia asante mama. Kwa hiyo mimi ndo wa kwanza umeniambia. Nikamwambia ndo nawafahamisha nyie, basi usijali. Kifua nacho yataishia hapa hapa kwangu, sitamwambia mtu yoyote. Na wewe usije ukaropoka kwa mtu yoyote. Sese anasema. Nikamwambia mama mdogo, hata baba. Jamani Sese unielewi. Mbona unarudia rudia sana? Na wewe ni msomi mwepesi kuelewa. Mwanaume ambaye aliniambia nimsikilize ni pale ambapo anataka mimi nitoe ujauzito, alafu ndo tutakuwa sawa. Kwa kipindi hiki hatuko sawa. Hatuzungumze. Hatuongei lolote kwa sababu nimeamua kukaa kimya na nimeamua kuwa na maamuzi yangu, niamue tu kujifungua, kwa sababu mtu kweli anakupenda anakuambia haya mambo. Sisi anasema sikuwa tayari katika hilo. Kwa hiyo maamuzi yangu mimi yamenitenga na yeye. Rafiki yangu aliendelea na kazi yake ya kuendelea kuchunguza. Sisi anasema hii ni siku ambayo hatuingii kazini. Asubuhi na mapema, sisi anasema rafiki yangu alinipigia simu. Akaniambia, Sisi, jambo lako limekamilika hivyo, nije au nakuja nyumbani? Nikamwambia rafiki yangu nimechoka, najisikia tu uchovu, najisikia tu kulala leo, nisitoke. Ungekuja tu, ungekuja tu. Sasa anasema rafiki yangu ananiambia basi sawa, nakuja. Lakini nakuja, lakini tutatoka. Bwana njoo nieleze, usiniambie vitu kwa mbali hivyo. Sasa anasema rafiki yangu ananiambia basi nakuja. Sasa anasema wewe ni mfanyakazi mwenzangu na rafiki yangu. Sasa anasema alifika. Alikuja mpaka nyumbani. Alikuja kwangu, nilimpokea, akaniambia nataka tuzungumze kitu. Sisi, kile kile nilichokuambia nimekamilisha. Nimepafahamu mwanaume anapoishi. Unajua aliingia kwenye 18 zangu. Nikamwambia ehe, ulimpatapataje? Mjanja mjanja, sisi mjanja kwako. Mimi si mtoto mjini. Ameingia kwenye 18 zangu. Hivi ninavyokuambia, nilikuwa natumia kuwasiliana naye kwa namba nyingine kabisa, kwa sababu najua upuuzi hata mume wangu akiukuta atachukia. Kwa hiyo ilibidi nitafute njia nyingine yote. Nimefanikisha, ila sio mtu mzuri. Nikamwambia kivipi? Yaani ni mwanaume mwenye tamaa, ni mwanaume anapenda wanawake, na hapo ndio udhaifu wake. Yaani ni mtu wa wanawake, sijui unanielewa. Kwa hiyo kitendo cha kumweka kwenye 18 zangu, akaniambia kila kitu, kwa sababu nimemwambia ili unipate, yani ili tukae, ili unipate, mimi niko tayari kufanya chochote na wewe, lakini niambie ukweli. Alafu mimi nikamweleza kabisa ukweli, nipo kwenye mahusiano na mwanaume ambaye hata simuelewi, si ndo naye akafunguka. Akakwambiaje? Sesi anasema rafiki yangu ananieleza sasa, ananipa mchapo. Mimi akafunguka akaniambia mbona hata mimi mwenyewe na mke, yani usiogope kwa sababu mwenyewe pia nina mtu. Kwa hiyo tumekutana, wa kwangu ananisumbua na wewe wa kwako anakusumbua. Huyu inabidi tukae tuweze kuliwazana, kufarijiana. Ndipo nikamleta karibu, Akajaa, nikamwambia kwako sasa. Akaniambia kila kitu ninavyokuambia, ninavyoonyesha amenipenda. Yaani yule baba amenipenda moja kwa zote, kwa sababu ameniambia ukweli wake wote. Ana mke Watoto. Yaani kifupi ni kwamba ana familia. Sesi anasema nilichoka. Nikamwambia kweli unanieleza na kudanganyaga mimi? Sasa mambo kwa ushahidi, ngoja nikupe hii simu nikuonyeshe. Hii simu najua sisi situmii mara kwa mara kwa sababu sisi nimekwambia. Ngoja nikuonyeshe. Umeona meseji zake hizo? Umeona sasa? Umeona hapa amenijibu nini? Umeona? Umeona sasa? Umeona huyu ni mke wake huyu. Umeona hii picha? Huyu ndio mke wake unayemuona hapa. Watoto wake hajanitumia picha za watoto wake, lakini huyu ndio mke wake. Umemwona mke mwenzio? Umemwona bibi mkubwa? Umeona alivyotulia? Umeona alivyompana? Sesi, alafu unaonekana mama Mswahili Mswahili, yani huyu mama anaonekana ni Mswahili Mswahili huyu. Kama ulivyo, si unamuona hapa? Huyu ndio mkewe. Anasema mwanamke ni kizungumkuti, anamchanganya akili hatari. Yaani ni mwanamke anaonekana ni mwenye makelele mengi, kwa sababu anasema mwenyewe mke wake anamsumbua sana. Sesi anasema nilichoka. Nikamwambia sasa unanisaidiaje rafiki yangu? Mimi kwenye maisha yangu nilishapa, sitaki. Sitaki kabisa mume wa mtu, sitaki. Sitaki. Matatizo nilionayo yananitosha. Sasa ndio hivyo. Ndio hivyo Sesi. Kwa hiyo huyu alikuwa anapanga kukupiga, kukuumiza vibaya mno. Kwa hiyo wewe kama una habari, wewe ndio ulikuwa unampa pesa, mwenzako anatunza familia yake. Sasa anasema nikamwambia na ndio maana basi kuna majira ambayo ilikuwa hatuwezi kuwasiliana. Ndio hivyo. Ndio hivyo, ndio maana mwenzako muda anakwambia sio lazima simu, analala, ana lolote. Mwenzako ana familia. Wewe sasa lakini ulikuwa ushtuki. Wewe una mahusiano na mwanaume ambaye ikifika saa 3 kazima simu na anakuambia usinitafute, au siku nyingine anakuambia usinitafute. Ujiulize, wewe huwezi kujiongeza kwamba huyu mtu kafika kwenye familia yake, ndio maana hataki usumbufu, yuko busy na familia yake. Wewe ujiulize sasa, nishauri nifanye nini? Sasa anasema rafiki yangu akaniambia, lakini kwa sababu sasa ushafahamu hilo, muombe Mwenyezi Mungu akujalie ujifungue salama, achana naye, achana na mume wa mtu, kwa sababu mwenyewe hahusiki na wewe kwa chochote, hataki kushughulika na wewe kwa chochote, na hakuwa tayari na hiyo na ujauzito wako, hakuwa tayari huyo mwanaume. Na kwa sababu mmekata mawasiliano, baki hivyo hivyo, ni vizuri, kwa sababu hata hivyo pia mkeo asijue chochote, kwa sababu hali yako ulionayo, yule mwanamke akijua tena huko hivyo, unaweza ukajipa shida nyingine. Si unajua tena namna ambavyo wanawake hawapendani, na tena ni mume wa mtu. Hata ujua mume wake alikufuata, hata ujua mume wake alikudanganya, hata ujua alikuficha, utajiletea shida tupo. Kwa hiyo kausha hivyo hivyo tena, ikiwezekana yani kata kabisa mawasiliano kwa kipindi hiki, asijue ulitoa hujatoa, tumbo linaendelea vipi, ushajifungua au bado, asijue chochote. Itakusaidia Sesi. Nimechoka kwa kweli. Lazima uchoke Sesi. Hata mimi mwenyewe nimechoka sana. Yaani nimeshangaa. Sesi anatueleza haya. Sesi anasema, nakumbuka siku zilisogea, sasa mimi nipo na maisha ambayo sitaki kabisa kushughulika na mtu huyu, na ni muda kweli umepita. Sesi anasema muda kweli ukasogea na Mungu akanijalia. Sesi anasema akajifungua salama.
Ndio, sasa anasema Mungu amemjalia mtoto wa kiume. Sasa anasema mama yake mdogo amefika na yupo kwa ajili ya kumhudumia. Sasa anasema kwa nyakati hizi nilishindwa kukaa na isiri, ilibidi nimwambie mama mdogo. Nikaambia hivi, unajua yule mwanaume kumbe ni mume wa mtu. Sasa anasema mamangu mdogo alishtuka sana. Akaniambia, Sesi, na ajui chochote mwanaume kama yatosha jifungua, ajue. Nilikata mawasiliano. Nina mashaka sana, nina uoga sana. Sasa anasema mama mdogo akaniambia kitu, lakini wewe unakosa. Wewe mwanaume alikuficha na wewe ulikuwa hujui chochote. Kwa hiyo kosa ni kurudia kosa. Ushafahamu hivyo. Sesi, tafuta mwanaume wako mwenyewe. Sina hata haja sasa hivi kukwambia sijui kakufanyia hiki, kakufanyia hiki. Akili yako ni lazima nawe pia ijiongeze. Mwanaume wa pili huyo Sesi unamkosa. Sawa, ni mume wa mtu, lakini si mlikuwa mna mipango pia ya harusi? Ina maana hujaolewa, hajakuoa baada ya kubaini kwamba ni mume wa mtu. Wewe unaona matukio yako sawa? Nikamwambia mama mdogo, sasa hapo kuna shida gani? Hivi angekuwa sio mume wa mtu alafu limetokea ghafla kanikataa, tungeoanisha matukio, labda mimi Mwenyezi Mungu hajaniandikia niwe na mume wangu, au kile kifikia tu ya kuingia kwenye ndoa natokea majanga. Hasa mama mdogo hapo majanga yako wapi? Wakati tayari ni mume wa mtu, ana familia yake. Hapo shida iko wapi? Mimi sioni hata kama kuna shida. Ingawa ndio nilitamani kama angekuwa ni wa kwangu, lakini ndio hivyo. Lakini tayari kuna mwenzangu ambaye amenitangulia tena na familia. Mimi nina nini sasa hapo? Sesi anasema mama yangu mdogo akaniambia, lakini hivi vitu ambavyo vinatokea kwako Sesi sio sawa. Sio sawa. Kuna mambo ambayo hayako sawa kwako. Sasa upo kwenye likizo. Kabla hujarejea kazini, nyakati hizi ambazo uko na mtoto, tusafiri alafu nikakushughulikie Sesi. Wewe ni mwanangu, huwezi kunielewa, lakini upande wa baba yako kuna mambo tu hayako sawa. Usipopambana Sesi, utakuwa ni mtu wenye bahati mbaya, bahati mbaya kila siku. Nakwambia umri utafika wewe hutoelewa. Yaani umri utapita kabisa huo. Sesi anasema mimi nakuwa mzito kwelikweli kwenye kuliamini. Naweza nikaamka asubuhi nikamkubalia mama mdogo kila kitu, lakini siku nyingine inayofuata nikabadilika kabisa. Yaani hata nisiingie kwenye mipango, yani nikachange. Yaani na change kabisa, yani namwambia mama mdogo, yani hapana, siamini kama kuna hivyo vitu. Siamini. Sisi anasema kweli. Nyakati zikasogea. Nyakati hizi Mungu amenibariki mtoto kweli. Ilipofika muda mimi wa kurudi kazini, nikarudi kazini, mamangu mdogo akasafiri. Tena sijasafiri naye. Ameondoka analalamika kweli kweli. Na akanieleza mimi nimeshanawa mikono. Mama yako huko alipo kama anayaona haya, atakuwa anaona kabisa nafasi yangu nimepambana. Nimepambana kukusaidia mwanangu, nimepambana. Basi tena nimeshapambana. Sesi anatueleza haya. Haya ni maisha halisi popote ulipo unaposikiliza hivi sasa. Unasikiliza Radio Kila FM na haya ni maisha halisi. Unasikiliza, mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha, na tunaelekea tarehe 6 ya mwezi wa 12 Siku kubwa kabisa, siku wa ladha za pwani kufanyika katika mkoa wa Kilimanjaro. Kufanyika hapa hapa. Yes, kwa hiyo Moshi siku ya tarehe 6 mwezi wa 12, jambo ni kubwa sana linafanyika na mimi niko tayari kuwepo. Tupo katika wasaa maisha halisi, tupo na rafiki anaitwa Sesi, na mimi nafuatilia taratibu mengi ambayo Sesi anatamani tuyafahamu kupitia kisa na mkasa kwenye safari ya maisha yake. Ndio Sesi anatueleza haya. Sesi anasema mimi nimerudi kazini. Unajua maisha yanapozidi kuendelea, vitu vingi vinaenda vikibadilika, mambo yanaenda yakibadilika. Sasa mimi hata kazini, yani katika maisha ya kawaida tu, mazingira ya kawaida, kuna namna tu yani watu washanichukulia mimi ni mtu kawaida tena, ndo basi. Yani unajua tena una ile unapita unakuta watu wanasema, lakini unakausha, yani ukikuona wanakaa kimya. Hiyo maisha ambayo lazima yaendelee, maisha ya kusemwa, maisha ya marafiki, maisha ya wanafiki, yani unakutana navyo vyote hivyo unaye basi tena kweli Mungu akupi vyote. Muona akapewa pesa lakini hana bahati ya wanaume kabisa. Hey, tunasikia kazi na mume wa mtu, tunasikia bwana kwa hiyo hivyo yes, unajua maneno hayo tena ni maneno ambayo yana maumivu makali ndani yake, yani unacheka nao wakiwa na shida wanakufuata, unawasaidia, lakini kuna namna tu unakosa amani. Sasa anasema niliweka mambo yangu sawa, nikatamani kabisa huu uwe ni mwaka wangu wa mwisho kufanya kazi hapa. Nimeshakaa muda mrefu pia, watu ambao wananifahamu zaidi wamenikuta zaidi wengi hapa. Sasa nasema natamani kubadilisha mazingira sasa, natamani niende kwingine kwa sababu maneno yanauma, maneno na maumivu makali sana, na mimi watu naijua. Yani unakutana na maneno, ndio unasema achana na maneno kwa sababu kama maneno hayakutoboi hayana shida, lakini hapana, kuna wakati maneno yanakunyima kabisa afya kabisa. Sasa nasema mimi naishi maisha yangu yenye amani sana. Yes, napotoka nyumbani kwangu nina mtoto wangu sasa, yani na maisha yangu ambayo mimi binafsi yana amani, lakini ninapofika ofisini, unajua tena kuna zile chokochoko, yani vimaneno maneno vya kuwekewa vigenge vigenge, yes, na hao unacheka nao, hiyo sijui unaipatapata hiyo eh. Sasa nasema kuna wakati hao hao pia wanazungukana, wanakuletea taarifa fulani alikuwa anakusema hivi, lakini mtu anapokujia hivi unakuta ana shida, ukishamsaidia basi anafurahi mpaka na kuelezea walivyokuwa wanakusema. Sikiliza, sikiliza, unasikiza sauti mtu anavyokujadili, ina maumivu makali sana. Hana bahati huyo, Mungu akupe vyote, maneno kama hayo. Sisi anasema nilihakikisha nakamilisha prosesi zangu zote, lakini wakubwa zangu walio juu yangu mimi waliumia sana mimi kuondoka hapa. Kwa nini? Yani kwa nini? Sasa nasema mimi sikutamani kuzungumza chochote. Nilijifunza kukaa kimya. Niliamini kimya kina ushindi zaidi. Ndio. Kwani hata nikisema sitabadilisha mazingira, sitabadilisha kwa namna ambavyo wananifahamu. Ndio hivyo tena, wamenifahamu, wananijua maisha yangu, wache waseme. Sasa nasema nilikuwa na maumivu makali sana. Siku nakumbuka bosi wangu akanieleza, akaniambia tutakukumbuka sana, nafasi yako ni nafasi ya muhimu sana kwetu, lakini kwa sababu unasema hakuna sababu mbaya zozote zinaweza kuondoa hapa, ni sababu za kubadilisha mazingira, ni sababu zako pekee ambazo umeona mwenyewe zinakufaa wewe, lakini si bado tunakuhitaji. Unaondoka ukiwa unajua sisi bado tunakupenda sana. Wewe ni timu yetu na wewe ni familia yetu kwa chochote. Pengine utakapofika ukiona huko unapoenda makazi mapya, mazingira mapya, utafutaji wa riziki, ukiona kuna changamoto Ukizipima changamoto ya huko na huku kwetu, ukiona unaweza ukarejea tena, tutakupokea. Nikamwambia asante bosi. Siamini kama naondoka kwa sababu ya changamoto. Yes, lakini naona tu nibadilishe. Kweli hakuna chochote ambacho kinakukuta? Nikamwambia hapana bosi, hakuna. Sawa. Sawa. Sasa nasema niliondoka hapa, lakini na unaondoka sehemu ukiwa bado unatakiwa. Yaani hii nawafundisha na natamani vijana wote kwa pamoja au wote waume kwa wake wanaopambana huku na kule kutafuta maisha, basi tujifunze kuishi ama kukaa sehemu kwa amani, kwa sababu hii inakutengenezea mazingira ambayo mazuri, hata wakati mwingine ndio watu kuzungumza mema kwa ajili yako. Sasa anasema nimeondoka hapa, nimepata eneo lingine la kazi. Sasa anasema huku nasikia amani kwa sababu hakuna anayenifahamu. Yaani hakuna anayenifahamu kama namna ambavyo ile sehemu ambayo nimeanzia nayo kazi wanavyonifahamu. Sasa anasema namshukuru Mungu nimeanza kazi hapa, majukumu yangu yanaendelea. Sasa anasema rafiki yangu bado niko naye, pamoja na kwamba ndio nimetoka eneo la kazini pale, lakini sisi ni marafiki. Yaani hata baada ya kutoka kwenye kazi basi tunatembeleana, tunazungumza mengi. Sasa anasema nakumbuka siku hii tumetulia, rafiki yangu amenitembelea, alifurahi sana. Ni kweli mtoto wangu sasa namshukuru Mungu amempa afya, na baada ya kama mwaka na kitu, ndio sasa nasema niliwaambia nyumbani, nilimwambia baba, nilimwambia na yule mama yangu mlezi kwamba Mungu amenijalia mtoto. Sasa nasema babangu alifoka kweli kweli. Kwa nini umekuwa na siri kiwango hiko? Kwa nini hukutuambia chochote? Mwanaume huyu ni nani? Yuko wapi? Ana mpango gani na wewe? Nikamwambia mipango baba imevurugika, kwa sababu ni mume wa mtu, hawezi kunioa, kitu ambacho hakiwezekani. I say sawa. Sasa nasema baba akaniambia kama ni mume wa mtu kuna shida, tena ni mbaya kabisa hiyo, ka tunze mtoto wako. Sasa nasema nimezungumza na wazazi ama nimezungumza na baba. Baada ya wiki mbili, sisi anasema nilianza kuota ndoto za ajabu, ndoto mbaya. Sisi anasema nimelala naota ndoto mbaya. Sisi anasema nakumbuka siku niliota ndoto. Sisi anasema naota ndoto niko na mtu, yani niko faraga na mwanaume. Sisi anasema yani nipo tunashiriki tendo la ndoa. Yani sisi anasema tupo, yani mimi ninaota ni ndoto, lakini naposhtuka asubuhi au wakati hapo hapo hata nikishtuka najikuta tayari kama nimeshakutana na mtu, yani tayari kama nipo na mtu, yani tumekutana faragani, tayari jambo limefanyika. Sisi anasema jambo hili limeniumiza ndani ya wiki moja mfululizo. Tukio hili linachukua nafasi kwenye maisha yangu. Nakumbuka nilizungumza na mama yangu mdogo. Mama yangu mdogo akaniambia, wewe unaonaje? Nikamwambia mama, ndio maana nimekutafuta. Sasa mimi nilishanawa mikono, kwa sababu kila nikikwambia kitu hutaki kunisikiliza. Kila nikikwambia jambo hutaki mimi kuniamini, hutaki mimi kunisikiliza. Unafikiri mimi naweza nikafanya nini sasa? Siwezi kufanya chochote. Amini tu kilichopo. Ukiona umefikwa na maji shingoni, basi wewe utakuja. Na kama baba mdogo unateseka, babako umemweleza. Nikamwambia mama, naweza kumwambia baba mambo kama haya? He? Sina nakutumia mavitu yao. Nikamwambia mama, una uhakika gani? Yaani Baba anaweza kumfanyia mwanae kitu hicho, mzazi amfanyie mtoto wake jambo kama hilo. Sesi, wewe njoo bwana, kwa sababu huko unakoelekea utateseka sana. Sesi anasema inapofika usiku, yani unalala vizuri kabisa, lakini muda unapofika jambo hili hufanyika, jambo hili hutendeka, asubuhi nakutana na changamoto kama hii. Sesi anasema nilikuwa nateseka sana, nazungumza na mtu, lakini mtu ambaye namwambia namwamini, mtu wangu wa karibu ni mama yangu mdogo. Rafiki yangu niliogopa hata kuzungumza naye.